Hajiaminishi kusalimika na vitimbi vya Allah isipokuwa watu ambao wamepata hasara. Na hii aya imeanza mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afa amina ahlul qura, hivyo wanajiaminisha watu wa miji, ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, hivyo wanajiaminishia kwamba wao watasalimika kuwajia matatizo hali ya kuwa wamelala. Ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, kwamba vitawajia vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala na matatizo ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wao wamelala. Awa amina ahlul qura, hivi wanadhania watu wa vijiji kwamba wataaminika na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, watasalimika. Ayatiyahum ba'suna duhan, kwamba matatizo yetu yawatawajia asubuhi, mchana, wa hum yal'abun, hali ya kuwa wao wanacheza wameghafilika. Kwa maana haifai mtu kujiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote kuna watu wao huwa yeye anaona kwamba hawezi kupata matatizo. Unakuta mtu mathalan anafanya maasi mara kwa mara, anafanya mambo ya madhambi, mambo yasiyomridhisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo anajiaminisha kwamba vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala havitompata. Mtu anatakiwa aishi baina al-khawf war-raja, na huu ndio muhimili mkubwa wa tauhid, na ndio muhimili mkubwa wa ibada, na ndio nguzo kubwa za ibada. Mtu aishi katika mahaba, katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, aishi katika raja, katika kuyataraji yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi kwamba atapata, na aishi katika hofu akiwa anaogopea kwamba Allah anaweza kumwadhibu time yoyote ile na wakati wowote ule, kwa sababu wa wingi wa madhambi, kwa sababu kila mmoja, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kwa hiyo unaogopa yale madhambi unayofanya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuadhibu kupitia madhambi hayo, na unaogopa ibada unazozifanya huenda zikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inawezekana umesali bila khushu', umesali kwa riya, umesali wa ma ila dhalik. Kwa hiyo yote haya mwanadamu anakuwa anaogopa, lakini bil mahabba anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mahabba, kwa sababu kitu ambacho unakuwa unakielekea kwa haja zako, unakipa haja zako, lazima unakipenda, na hiyo ndiyo mahabba. Lakini pia arraja, unakuwa unataraji khairi ambazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah atanisamehe madhambi yangu, Allah nataraji yeye ni ghafurur rahim, ataikubalia dua yangu, wama ila dhalika, mambo kama hayo. Tabia ya watu kuamini kwamba wamesalimika na vitimbi vya Allah, hii ni tabia ya wanafiki. Hii ni tabia ya wanafiki. Almunafiquna yajma'una baina al-isaati warraja, wanafiki wao huwa wanakusanya kati ya kufanya uharibifu lakini wanataraji khairi. Wanataraji khairi, wanaita uharibifu duniani, lakini wakati huo wao wanataraji kupata khairi. Idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha, wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, yani masahaba, wanasema sisi mnataka tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Yani wao wanafanya wanaita uharibifu, imani zao sio thabit, Hawana imani, la imana lahum, bal bil haqiqa kwamba wao ni kufar, lakini wanataraji kwamba mbele ya Allah watakuta kuna khairi. Kwa hiyo haifai kwa mwanadamu, kwa Muislamu akajiaminishia kwamba yeye ataingia peponi. La, inabidi aogope kwamba huenda akaingia motoni, na wakati huo inabidi ataraji, kwa sababu yeye ni Muislamu anafanya ibada, huenda Allah atamsamehe na ibada zake atazikubali, akawa ni katika ahlul janna, ni katika watu wa peponi. Huyu ndo almu'minul kummal ambaye anakusanya baina alkhawfi warraja walmahabba, yote anavikusanya. Na hapo wakawa wamepotea watu wa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni azanadiqa, ni wazandiki, na wakawafuatia katika hilo asufia alghula, wale masufi. Wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bil mahabba, wanamwabudu Allah kwa kupenda. Kwa hiyo mtu inawezekana asifanye ibada, anasema mapenzi yangu niyompenda nayo Allah yanatosha tu mimi kuingia peponi. Hapana, hiyo haitoshi, hiyo haitoshi kabisa. Na ndio maana Mayahudi waliposema kwamba wao wanampenda Allah, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akasema, kul falima yu'adhibukum, kwamba kwa nini anakuadhibuni? Bal antum basharun mimman khalaq, yeye ni viumbe ambao katika miongoni mwa viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Na kwa madai hayo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awape mtihani, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, semeni kama ndiyo mnampenda Allah nifuateni mimi, mkinifuata mimi yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atakusameheni madhambi yenu, yaghfir lakum dhunubakum. Na wana kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Hizi ni faida za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndio mahaba ya kweli. Kwa mahaba lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini pia hilo ni kundi la kwanza ambalo limepotea, asufia, ambao walimefuata wale nani, azanadiqa. Na miongoni mwa watu waliopotea ni al-khawarij, yaabuduna Allah bil khawf, al-khawarij al-haruriyya, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuogopa tu. Wanazichukua ayatul khawfi, wanazifanyia kazi ayatul wa'id, aya za vitisho, wakawa wanazifanyia kazi hizo ayati khauf, bali wakashika baadhi ya aya ambazo zimeteremka kwa makafiri, wakawa hukumu yake wanaiweka kwa Waislamu, wakawa wamepotea. Hao ni al-khawarij. Na sampuli ya tatu ya watu waliopotea naona ni kuna arraja al-murji'a. Arraja wao tu wanataraji khairi tu. Asiye walioanza hiyo ni wanafiki, wanafanya mabaya wanataraji khairi, na wakawafuatia murji'a. Murji'a wao akishasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, basi anasema kwamba wewe una imani kama imani ya Jibril, kama imani ya Mtume, hata usiposwali usipofunga, na wao wakapotea. Mtu aswali anataraji kuingia peponi, hafungi anatarajia kuingia peponi, anazini anatarajia kuingia peponi, anasengenya anatarajia kuingia peponi, anakula riba anatarajia kuingia peponi. Wakaona kwamba Uislamu ni kusema tu kwamba mimi nashuhudia kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, basi hata usiposwali ukifanya yote utakayofanya, maasiya hayadhuru imani. Wanasema kwamba la yadhuru ma'a al-ma'siyati, la yadhuru ma'a al-imani ma'siyah, haidhuru pamoja na imani maasiya. Maasiya hayadhuru kitu chochote. Kwa hiyo wao wakapotea katika huo mlango, na waliookoka katika mlango huu ni ahlus sunna wal jamaa salafiyun. Ahlus sunna wal jamaa salafiyun wakaokoka katika huu mlango. Wao wanamwabudu Allah bil mahabba wal khawf wal raja, wanamwabudu Allah kwa kupenda, kwa mahaba, mapenzi, na kwa kutaraji khairi zilizokuwa kwa Allah, na kwa kuogopa adhabu ambazo ziko kwa nani? Kwa Allah. Wakazikusanya zile ayati wakazifanyia kazi kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi Wasallam. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo katika maisha yetu ya dunia tusiamini kwamba sisi tutaishi katika khairi, tutapata khairi. Hapana. Fa innal hayya la tu'manu minhu alfitna, mtu ambaye yuko hai haaminiwi, anaweza kaingia katika fitna muda wote. Unaweza ukaingia katika fitna shekhe, muda wote unaweza ukaingia katika fitna ukaadhibiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maqsudu tarjama, maqsudi ya tarjama mlango huu, tahrimu al-amni min makrillah, uharamu wa kukata tamaa, uharamu wa kujiaminisha kusalimika na vitimbi vya Allah, walqunutu min rahmatillah, na kuzikatia tamaa rehma za Allah. Ni haramu, ni haramu mtu kujiaminishia kwamba wewe utasalimika na vitimbi vya Allah. Haifai mtu kujiaminishia kwamba yeye atasalimika na adhabu za Allah. Hapana, abadan. Inabidi mtu aogope kwamba anaweza kaadhibiwa na Allah, lakini pia ataraji kwamba Allah insha Allah atamsameh, na wakati huo awe na nini? Awe na mahaba, afanye ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa mahaba, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumsameh. Atumie hizi nguzo tatu za nini? Za ibada. Arkanul ibada thalatha, nguzo za ibada ni tatu: almahabba walkhawf wa madha warraja. Hizo ndio arkanu alibada. Al-amnu min makri llahi ta'ala, kujiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utasalimika navyo, huwa kaunu al-insan fil ma'siyah, ni kuwa mwanadamu anakuwa katika maasi fulani. Huwa kaunu al-insan fil ma'siyah, ni kuwa mtu anakuwa katika maasi fulani. Waqad istadrajahu Allah ta'ala, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwachiachia. Fayati ala nafsihi al'adhab, Allah subhanahu wa ta'ala anamletea katika nafsi yake adhabu. Fayati fayaman ala nafsi al'adhab min Allah ta'ala, anaamini katika nafsi yake kwamba haitompata adhabu min Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu anakuwa anafanya maasi mbalimbali, anafanya zinaa, anakula riba, muziki, madisko, pombe wama ila dhalika, lakini pamoja na hayo hafanyi ibada. Tumefahamiana hapo, haswali, hafungi, anafanya dhulma, yani mabaya yote anayofanya yeye na mazuri anayaacha, lakini bado anaamini kwamba yeye ataingia peponi na kwamba vitimbi vya Allah na adhabu ya Allah haitompata. Huwa kaunu al-insan fi al-ma'siyah, ni kuwa mwanadamu anakuwa katika maasiya. Waqad istadrajahu Allah ta'ala, Allah kamwachiachia, yani hajamwadhibu katika hayo maasi anayofanya, hajampa adhabu, Allah kamwacha. Kama alikuwa anadhulumu, anadhulumu watu wengi, Allah tu anamwachia. Anafanya hiki, Allah anamwacha. Anafanya kosa hili, Allah anamwacha. Anakubuu katika maasi, kila baya analifanya, utiifu anaacha. Kwa kuwa yeye anaachiwa, hapewi adhabu na neema zinashuka. Right, neema zinashuka, ni tajiri, anapata pesa, anapata hiki, naona anaendelea, yeye ndio mshirikina, yeye ndio kadha, yeye ndio kadha. Pamoja na yote hayo mabaya anayofanya na dhulma anazozifanya, na anaacha utiifu, fayamanu ala nafsi al'adhab, anaamini, anaiaminishia nafsi yake adhabu kwamba Allah hatamwadhibu. Tumeelewana hapo? Huyu mfano wake ni mfano wa wanafiki, mfano wake ni mfano wa wanafiki, na wanafiki ndivyo walivyokuwa hivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afa amina ahlul qura, hivi wanaamini watu wa miji ya Makka na sehemu nyinginezo, kabla ya Makka, kabla ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maeneo mengineyo ya wale ambao walikuwa hawamwamini Allah na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ayatiyahum ba'suna bayatan, kwamba inaweza kawajia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku wamelala.
Ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, ikawajia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku hali ya kuwa wamelala. Aw amina ahlul qura, hivyo wanajiaminishia watu wa vijijini, wanajiaminishia na adhabu kwamba haitowapata. Ayatiyahum ba'suna duhan, kwamba vitimbi vyetu na adhabu zetu zinaweza kuwajia mchana kabisa au asubuhi, wa hum yal'abun, hali ya kuwa wameghafilika. Na hiyo ndiyo kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yumli lidhalim, hakika Allah humwachiachia mdhalim. Allah huwa anamwachia dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka akimkamata hamwachi. Yani dhalim anaweza anamdhulumu huyu, anamdhulumu huyu, anafanya madhambi haya, anafanya hivi, anafanya hivi, anamdhulumu Allah, anafanya makosa haya, haswali, hafungi, Allah anamwacha yeye, anaona amewini maisha, amefaulu. Hatta idha akhadhahu, mpaka anapomkamata, lam yuflitu, hamwachi, hamwachi. Hiyo inakuwa ni istidraj. Na katika aya sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawaachia achia, tutawaachia achia wanafanya madhambi, naona tutakuja kuwakamata hali ya kuwa wao hawajui. Tumeelewana hapo? Hiyo ndiyo kawaida. Kwa hiyo haifai mtu kujiaminishia na vitimbi vya Allah, haifai kabisa. Inatakiwa mtu ukae unaogopa, hata kama ukiwa unadumu katika ibada, ogopa kwamba ibada yako inawezekana isikubaliwe. Mmoja katika salafu salih anasema kwamba lau kama angejua kwamba ibada yake imekubaliwa angefurahi. Adhunnu Abdullah ibn Umar, yani ukaswali swala yako salatu al-isha au salatu dhuhur, ukajua kwamba Allah ameikubali, hili ni jambo la kumshukuru Allah kwamba ibada yako imekubaliwa. Inawezekana ibada yako isikubaliwe, ikakataliwa, Sheikh. Kwa hiyo ukiwa unaswali unaomba, muangalie Nabiiullah Ibrahim. Allah kamwamrisha aijenge Al-Kaaba. Ibrahim ni Khalilullah, Sheikh. Ibrahim ni Khalilullah, huwa man huwa, ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemwamrisha ainyanyue Al-Kaaba. Alipoinyanyua Al-Kaaba akamaliza hiyo kazi aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alisemaje? Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim waliponyanyua, pindi waliponyanyua hiyo Al-Kaaba, kwamba kumbuka Ibrahim na Ismail waliponyanyua Al-Kaaba, wakanyanyua zile nguzo zake, wakanyanyua ikawa juu, wakamaliza ile kazi ya kuijenga Al-Kaaba, wanamuomba Allah kwamba ya Rabbi taqabbal minna, tunaomba Allah tukubalie. Huyu ni Ibrahim, Sheikh. Ibrahim ni katika ulul azmi min ar-rusul, katika mitume watano ambao ni wabora, ulul azmi min ar-rusul, akiwemo Ibrahim. Ibrahim ni bora kuliko watu wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu bora wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilittifaq, na wa pili ni Ibrahim bilittifaq, kwa makubaliano ya ulama. Ibrahim anamaliza kuijenga al-Kaaba, anamuomba Allah kwamba taqabbal minna, tunaomba tukubaliwe ya Allah, innaka anta samiul alim, wewe ni mwingi wa kuitikia dua. Kwa hivyo anaogopa kwamba huenda amali yake isifanyeje, huenda amali isikubaliwe, huenda amali shekhe isikubaliwe, anaogopa kwamba sija kukubaliwa hiyo amali yake. Sasa anakuja mtu mwingine, yeye hafanyi ibada, hafanyi chochote kile, maasi yote ya dunia ni yake, dhulma ni zake, lakini anaona yeye ataingia wapi? Ataingia peponi. Au anafanya ibada zina riya ndani yake, zina kadha, anaona yeye khalas ashamaliza. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo hii ndiyo inaitwa al-amnu min makri madha? Al-amnu min makri Allah. Haifai kwa mwanadamu kujiaminishia kwamba yeye atasalimika na vitimbi vya Allah tabaraka wa taala. Haifai hilo swala. Nadhani tumeelewana mashekhe wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii kadhia, inna Allah la yumli lidhalim, hakika Allah humwachiachia dhalim, Hatta idha akhadhahu lam yuflitu, mpaka anapomkamata hawezi kuchomoka. Na hiyo kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ana mtu akiwa ni dhalimu, anafanya madhambi, anafanya hiki, anafanya hiki, huwa Allah anamwachia achia. Naona wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, hivi ndivyo Mola wako anavyoadhibu watu anapokuwa anaadhibu mji fulani ambao una madhambi, huwa anawaachia hivyo hivyo. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala huwaachia watu wanafurahia yale waliopewa, wakishafurahi wakarukaruka, mara Allah subhanahu wa ta'ala anawakamata ghafla. Ghafla ulikuwa katika madhambi, ulikuwa katika hili, huna mpango na tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anawakamata ghafla. Nasallallahu salamata wal afia. Wal qunutu, na maana ya al qunut ambayo ni nini? Kukata tamaa. Kuna kitu al-qunut na kuna kitu al-yas. Wal-qunut huwa an yastab'ida rahmatullah. Qunut ni mtu kujiweka mbali na rehma za Allah, wa yastab'ida husul al-matlub, na akajiweka mbali kwamba hatopata jambo analolitaka. Yani kuna jambo mathalan mtu anaumwa, naona mtu mathalan anaumwa au mtu ana haja anaitaka, kuna kitu anakiomba, anaomba afya mathalan, anamuomba Allah tabaraka wa taala, lakini mtu akakata tamaa kwamba hatopona. Mtu anaomba mali, anataka apate mali, right, anahitaji apate mali, anamuomba Allah, lakini mtu unakuta anakata tamaa kwamba hatopata. Mtu anaomba mke, anakata tamaa kwamba hatopata. Hiyo haifai, haifai mtu kukata tamaa. Naona, kwa sababu rehma za Allah subhanahu wa ta'ala wasi'a, rehma za Allah ni pana. Rahmatullahi wasi'a wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu zimekuwa ni pana, zinakienea kila kitu. Lakini pia kuna al-yas. Yas maana yake nayo ni kukata tamaa kwa Kiswahili. Wa huwa an yastab'ida al-insanu zawala al-makruh, na hiyo mtu ni kujiweka mbali, na hiyo mtu ni kujiweka mbali kwamba yale matatizo yaliyompata hayatofanyaje, hayataondoka. Wa adamu wujudi alfaraj, wa adamu wujudi alfaraj, na kwamba faraja haitopatikana. Mtu anaumwa, anaona kwamba mimi nina matatizo siwezi kupona, na maradhi hayawezi kuondoka, na umaskini hawezi kuondoka. Kwa hiyo yeye anaona kwamba atabaki katika shida na matatizo yote. Hivi tunaita nini kwa Kiswahili? Tunaita ni kukata nini ya ikhwata? Ni kukata tamaa. Haifai mtu kukata tamaa, haifai kuzingatia na tamaa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Haifai kukata tamaa kwamba kile unachokitaka unachomuomba Allah hutokipata, usikate tamaa. Na usikate tamaa kwamba maudhi uliyokuwa nayo na matatizo uliyokuwa nayo kama hayataondoka. La taqnat min rahmatillah, usizikatie tamaa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad rahimahullah ta'ala, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akasema, afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Hivi wao wanajiaminishia kusalimika na vitimbi vya Allah? Haamini kusalimika na vitimbi vya Allah isipokuwa watu ambao wamepata hasara. Maksudi ya dalalatu al-ayati ala maqsudi al-bab anna al-amna min makri Allah ta'ala min sifati ahli sharr, kwamba kuaminika na kusalimika na vitimbi vya Allah ni katika sifa za watu wa shari, wal isaa, na watu waharibifu, wa humul qaumul khasirun, nao ni watu ambao wamepata hasara. Wa qawluhu qala wa man yaqnat min rahmat rabbih illa ad-dallun, na hakuna ambaye anakazikatia tamaa rehema za Mola wake isipokuwa watu ambao wamepotea. Watu ambao wamepotea ndio wanaozikatia tamaa nafsi nani, ndio ambao wanazikatia tamaa nini? Rehema za Allah. Yani ukakata tamaa kwamba hutopata khairi, au ukakata tamaa kwamba yale matatizo uliyokuwa nayo hayataondoka, haifai. Wanaofanya hivyo ni watu ambao ni madhalim. Alqunut min rahmatillah min sifati ad-dallin, Kuzikatia tamaa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa za watu waliopotea. Wa ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila anil kaba'ir. Hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na madhambi makubwa, faqala ashirku billah, akataja shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah ni madhambi makubwa, bali shirki Allah hatoisamehe siku ya Kiyama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote na hasamehi madhambi yaliyokuwa, hasamehi madhambi, hasamehi shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hadha asamehi shirki na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki kwa yule amtakaye. Kwa hiyo shirki haisamehewi. Wal ya'su min rauhillah, na kuzikatia tamaa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani kukata tamaa kwamba matatizo yaliyokupata. Wal ya'su min rauhillah, kukata tamaa kwamba matatizo yaliyokupata hayataondoka, haifai. Wal amnu min makrillah, wal amnu min makrillah, na kujiaminishia katika nafsi yako, kujiaminishia katika nafsi yako kwamba wewe umesalimika na vitimbi, yani ukawa ufanya madhambi lakini unaona kwamba wewe hutoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuadhibu kwa madhambi yako. Wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala akbarul kaba'ir, madhambi makubwa, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah, wal amnu min makrillah, na kujiaminishia katika nafsi yako kwamba umesalimika na vitimbi vya Allah, wal qunut min rahmatillah, na kuzikatia tamaa, ne kukata tamaa kupata yale unayoyataka, kukata tamaa juu ya kupata yale ambayo, kukata tamaa kupata rehma za Allah. Wal qunut min rahmatillah, kuzikatia tamaa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ya'su min rauhillah, na kuzikatia tamaa au kukata tamaa kwamba yale ambayo yamekupata katika matatizo hayataondoka. Al-qunut min rahmatillah, unakata tamaa kwamba hutopata rehma za Allah, kwa maana kile unachokitaka hutokipata.